It's your boy Jiwenga again ndani ya michezo na burudani. Nimekuja na update nyingine mpya ambayo inamhusu Feisal Salum Toto pamoja na Ali Kamwe. Ali Kamwe amezungumza nini kuhusiana na Feisal Salum Toto? Kipo humu ndani ambacho naenda kukwambia. Unachotakiwa ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa every day every day. Michezo na burudani, hapa ndiyo sehemu yake ya kupata kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na kinachotrend kuhusiana na michezo na burudani. Kama unavyojua kwamba Feisal Salum Toto ni mchezaji ambaye anachezea timu ya Azam Football Club na yupo vizuri sana, na mwaka uliopita alikiwasha ile kinoma noma, yani msimu uliopita bwana ilikuwa noma noma, yani Aziz Ki mwenyewe hajaamini kama angeweza kuchukua tunzo ya mchezaji bora kwa sababu spidi ya Feisal Salum Toto ilikuwa ni kubwa sana. E bwana, noma kinoma noma, ikaweza kumshawishi kocha Miguel Gamondi kumtaka Feisal Salum Toto aweze kuingia katika kikosi cha timu ya Young African, na hiyo imesababishwa na performance yake yeye Feisal Salum Toto katika pichi. Sasa kulingana na malengo makubwa ya timu ya Young African kutaka kufananisha na Galacticos ya Real Madrid, yani kwamba kila mchezaji ambaye atakuwa anafanya vizuri na mchezaji bora lazima aingie katika kikosi cha Young African, kama ilivyo kwa Chama alikuwa Simba Sport Club wakaweza kumvuta na kumpeleka Young African kwa gharama yoyote, wao wanaweza kufanya hivyo. Ndivyo hivyo hivyo wanavyotaka kumrudisha Feisal Salum Toto katika timu ya Young African, na zimeshaanza za chini chini ambazo tunaona kabisa Ali Kamwe akizifanya wazi kabisa kumshawishi Feisal Salum Toto kwa kumpigia simu mara kwa mara na kumshawishi, lakini pia wanapokutana katika interview chache chache kumshawishi ili aweze kuingia katika timu ya Young African, na ushawishi wake umeonekana ni mkubwa sana kwa upande wa Feisal Salum Toto kiasi kwamba hata Feisal yeye mwenyewe akiwa anahojiwa anaonesha kabisa kwa sasa moyo wake upo tayari kurejea katika timu ya Young African, yani matajiri wake wa zamani. Sasa je, ataenda kula ugali na sukari o vipi? Hatujui, lakini hicho ndicho ambacho kipo hapa na ndicho ambacho nimekuletea wewe msikilizaji wa